Tuanze na somo la leo. Somo la leo. Kwa hiyo utukufu na heshima ni kwa Mungu wetu. Haya sasa, nahitaji utulivu sasa. Mungu katika Yesu Kristo Mwokozi, ninakutukuza na kuheshimu. Umenipenda kwanza mimi sikukujua, wewe ulinijua. Sisi tuko hapa kwa ajili ya ufalme wako. Kazi yetu ni moja, kukushukuru na kukutukuza jina lako. Tunakuheshimu sana. Umejidhihirisha sana mara nyingi kwenye mambo mengi. Tumeona umeponya, umefungua, umetakasa. Najua hata hao wengine wanaoangaliziwa daktari anasema nawaangalizia. Najua kwako yamekwisha na hakuna tena kuinuka mabaya. Na wale wote wanaongoja kusubiri Bwana atachofanya, ninajua watakuona kupitia hayo. Mungu uliye moto ulao, ninaomba neno lako siku ya leo tena ukalihuishe sana, kulifanya kuwa juu, ili jina lako liweze kutukuzwa katika Yesu Kristo Mwokozi. Shetani asiweze kuwa na nafasi ya kushinda watu waliookoka, waliokubali kukufuata wewe. Baba, nakuomba ukadhihirike kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haya sasa leo tutajifunza hiki. Ni kifupi tu, wala sio kirefu. Kifupi sana. Juu ya kutunza siri yako aliyokupa Bwana. Siri yako aliyokupa Bwana. Ile siri ambayo Mungu amekupa, hiyo ndiyo nguvu yako, iko pale. Hapo ndipo kuna heshima yako. Hapo ndipo kuna uzima wako. Narudia, tunza siri aliyokupa Bwana. Hakuna ufalme usio na siri. Na nyinyi wote mna mashahidi, mnafahamu. Umeshaona wengi wa Freemason na watu gani wana siri zao, wanakuambia siri zao. Mnaona matokeo tu ya mambo yanaenda hivi hivi hivi, wanakwenda. Hawakuambii tunaenda kufanya hiki hivi na hivi, hawasemi. Na ni wagiza hao. Haya, wewe wa Mungu. Kwa hiyo sasa tunza siri ambayo Bwana anakupatia. Kwa nini? Kwenye kutunza siri yako ambayo Mungu anakupa, hapo ndipo ameficha heshima yako, hapo ndipo ameficha uzima wako, hapo ndipo ameficha baraka zako, hapo ndipo ameficha ushuhuda wako, ameficha kibali chako kwenye kutunza siri aliyokupatia Bwana. Utanielewa tu, ndio tunaanza kujenga msingi. Kwa nini nasema hayo? Kwa sababu siri ambayo Mungu anakupatia wewe kama wewe, hiyo ndio nyenzo ya kazi zako na kila kitu chako ambacho unakihitaji. Hiyo siri akupayo Bwana, hiyo ni nyenzo kwako. Nyenzo nini? Ni kitendea kazi. Kitendea kazi chako ndio hicho. Kwa hiyo usikiuze, usikiseme kwa kila mtu. Hicho unapaswa kukificha, ni kwa ajili yako wewe. Usiambie mwingine, utajimaliza mwenyewe. Utauza heshima yako, utauza utukufu uliopewa, utauza kibali chako. Yesu akasema msimwage lulu zenu kwa nguruwe. Anasema wasije wakazikanyaga wakawageuka wakararueni. Unafikiri alizungumza lulu ni nini? Nguruwe ni kitu gani? Lazima ujue pambanua nini? Pambanua maono. Maono ipambanuliwe. Maono au sauti ya Mungu lazima ipambanuliwe, itafsiriwe. Lulu ni kitu cha thamani sana. Haleluya. Anawaambia msimwage au msiwape nguruwe. Mkiwapa nguruwe watazikanyaga, hawazitumii, watazikanyaga, kisha baada ya kuzikanyaga watageuka na kuwararueni. Sasa sikiliza, lulu ni kitu chako ambacho Yesu amekupa cha thamani. Anasema tunza kwa siri, ni cha kwako.
Nguruwe ni nini? Nguruwe ni watu najis. Nguruwe ni watu wasio na Mungu. Ni watu ambao wasio na nani? Na Mungu. Wanaitwa najis. Ukiona neno nguruwe au nguruwe kwenye ulimwengu wa roho, ukaona mbwa, ukaona paka, wanyama wote wasioliwa, ina maana ni watu najisi, ndio maana yake. Watu najisi ni watu ambao hawana nani? Hawana Mungu, ndio maana ya najisi. Watu ambao hawajasimama na Mungu ali hai. Hawa watu wakijua siri zenu, ndio maana yake watageuka kuanza kuwararua, wataanza kuwashinda, watawafanya nini mchakae badala ya kuwa sawasawa. Kwa nini? Mmeuza lulu zenu kwao, mmewapa lulu zenu wanazo. Kwa hiyo wakiwa nacho cha thamani chako, maana yake thamani yako inapotea. Kwa sababu gani? Wamekanyaga, wanakikanyaga, wanakichafua, wanakifanya kiwe cha hovyo. Basi thamani kwako haipatikani. Kwa sababu gani? Lulu yako imekanyagwa, imeondolewa uthamani wake. Halo? Halo? Kwa hiyo kuna mambo Mungu amekupatia. Utaniuliza swali, pastor, sasa ni lipi? Ngoja nikusaidie. Kuna watu Mungu anawasemesha mambo fulani fulani kuhusu mambo yao, kazi yake, huduma yake na kadhalika. Alafu yeye badala ya kushika lile kama agano kati yake na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake ama chochote kwenye biashara na mambo mengine, kwamba kupitia hayo ndio nguvu yake imefichwa hapo, yeye sasa anaenda kumwambia kila mtu. Akiambia kila mtu, kuna mtu anaweza kufasiri ambacho unakisema, akajua unasema nini. Halo? Haya. Wote mnafahamu historia ile ya Yusufu, mnaijua kwa kusikia au kwa kusoma. Yusufu ni miongoni mwa watoto 12 wa mzee Yakobo, si ndio jamani? Yusufu huyu akawa ni mtu mwotaji mzuri wa ndoto, na wakati wa kwanza akiota ndoto, Mungu hakuwa amempa karama ya kupambanua hizo ndoto. Akawa anaweza kuota ndoto ajui fasiri yake ni nini. Yeye akiota ndoto anasimulia ndugu zake, baba yake, kisha anaacha kama zilivyo, ameota. Yaani nimeota baba, nimeota hivi. Umeotaje? Nimeota mimi nyota zio 11, 12, lakini nyota nyingine zote zinakuja kuniinamia mimi. Nyota 11 zinamuinamia yeye. Yesu ndio 12 sasa. Afu anaenda kumwambia baba na wadogo zake, anawaeleza pale. Wale jamaa wanasikiliza. Kumbuka wa jamaa mama zao ni mbalimbali. Ye Yusufu na Benjamin ndio mama yao mmoja. Ni Rachel, alishakufa tayari. Rachel anakufa anazaa Benjamin. Si unakumbuka story? Ehe, ameshakufa mama yao hayuko. Hao wengine wote mama zao wako hai. Si unaelewa? Lea yuko hai. Lea alizaa watoto 6. Ehe, 6 wa kiume, 7 ni moja Dina. Sasa kwenye mahesabu ya watoto wa kiume Dina hahesabiki. Ndio maana pale wanaona 12. Dina ni wa 13. Lakini pale ya mahesabu kwa sababu mwanamke hapewi mahesabu. Kwa hiyo alizaa watoto 7 Lea. Alafu Zilpa ana wawili, Bilha ana wawili, wanne. Na wale sasa angalia 12 wote. Watoto wawili mama yao alikufa, Rachel. Lea ana 6 wa kiume, Bilha ana wawili wa kiume, Zilpa ana wawili wa kiume. Sasa jamaa anaeleza nimeota hivi. Yakobo baba yao anajua fasiri ya zile ndoto. Anamwambia mwanangu, jambo kubwa hili sana. Jamaa, ndugu zako watakuinamia wote wale. Ndugu zako wanasikia tafsiri ya ndoto pale. Ona, wanaanza kumhusudu ndani. Wanaanza kusema, okay, kumbe huyu ina maana Mungu amempangia. Wanafahamu ni Mungu amempangia kwamba sisi tutakuwa chini yake, tutamuinamia yeye, yeye atatuongoza sisi, ndio maana yake. Kwa hiyo okay, baba anahifadhi. Hawa jamaa hawahifadhi kwa mema, wanahifadhi kwa kuchukia kwamba hatukubali itokee hii, hatukubali itokee, hatukubali. Hawamwambii kwa kinywa, ndani ya moyo anasema hii hatukubali itokee. Kamanda iko hivyo. Kuna wakati nabii hapa anakuwa hapa mbele, ameenda ndani, huwa anawatolea unabii watu hapa.
Na mimi wanakaa pale naangalia, nasikiliza. Sasa mimi sababu ni mimi na nashukuru Mungu sijisifii. Mungu amenipa neema ya moyo wa kupenda watu na kuwajali na kutaka wafanikiwe waende. Ningekuwa ni mtu mbaya, mtumishi wa kishetani, wa kishetani, yani wa kiovyo ovyo, watu wengi hapa ningeharibu huduma zao, ningezivuruga. Ndio maana kuna watu waweza mpa unabii mtu, kuna jitu limekaa pembeni pale lina roho ya kishetani, halina Mungu ndani, linajua kufasiri ile ndoto uliyosema au maono uliyomwambia yule mtu, linafahamu, linamalizana naye. Kwa hiyo jamaa moyoni mwao wanasema okay, tutaona itakuwaje. Mara ya pili ikaja tena, jua, mwezi na nyota 11 zinamwinamia yeye nani? Yusufu. Kama kawaida yake, baba, nimeona jua na mwezi na nyota 11 zinaninamia mimi. Baba, ina maana mimi kwanza kwambia ngoja kwanza, funga kinywa, funga kinywa. Usiseme. Ina maana mimi na baba yako tutakuinamia wewe na ndugu zako. Mtoto hajui, yeye amejizungumzia tu. Yakobo anamwambia, hey, hey, hii kitu ni kigumu wewe, usiongee. Baadaye sema lakini ngoja kwanza, ngoja kwanza baadaye. Hii kitu mwanangu gani kuombee. Sasa hawa vijana inawaumiza, baba anafasiri mbele ya hawa vijana. Wanasikia na sisi tutakuwa okay, sasa haina shida. Wanakwenda huko. Kumbuka hawa jamaa mama zao mbalimbali kamanda. Baba ni mmoja ndiyo Yakobo. Mama mbalimbali. Ngoja nikwambie, angalau kidogo mama akiwa mmoja kuna nafuu. Yaani baba nikwambie, angalau mama akiwa mmoja, watoto wa baba mbalimbali, mama anaweza kahendo hilo jambo likawa vizuri kuliko baba akawa ni mmoja amezaa na mama huyu yule yule yule. Kamanda hapo kuorganize hiyo familia hiyo, kuiweka iwe pamoja hivi, mambo yanyooke yawe mswano, kama walivyozungumza watani wetu wagogo hao, yawe mswano, ni kazi ngumu, tena ngumu kweli, tena sio kidogo. Hey, yeah. Sio kidogo, ngumu haswa. Sisi, mimi natoa mfano kwa sisi wenyewe, sisi, mimi nazungumza mbele. Sisi kwetu baba yetu kazaa kila mtu na sisi mama zetu wako mbalimbali. Sisi hatuna mama mmoja, mkae mkijua. Sisi kwetu tuko hivyo. Oh, tuko tuliobaki hai tuko 7 jumla. Ukiacha aliyekufa Isa alikuwa anafuata mimi. Tuko 7. Mama mmoja, jibu ni hapana. Mama jumla wangapi hapo? Watatu. Sasa ukitaka kujua angalia leo sisi tunavyoishi maisha tunayoishi leo hivi. Kila mtu kivyao vyao. Kwa nini? Sababu kila mtu mama yake anajua mama yake, mama yake, mama yake. Tuko hivyo. Kama una habari ninakupa habari hiyo. Habari ndio hiyo. No. Hakuna. Lakini mama anaweza kufanya nini? Akaleta. Sasa baba Yakobo anafasiri ndoto mbele ya hawa jamaa, wanasikia, wanaona okay, kumbe sawa. Wakaanza kufanya mpango wa kuua nani? Yusufu. Benjamini wakati ni mdogo, si ndio wa mwisho? Kako pale Kenya alikuwa anaenda kuchunga wanyama, Kenya kako nyumbani na baba yake, akaendi kuchunga kondoo wala wanyama, kako pale nyumbani kana baba yake kutuma huku na huku, kako pale. Hawa ambao sio mama mmoja hawa, na mama zao mbalimbali kama nilivyokueleza. Angalau hata sita kwa Lea. Lakini kuna wale wanne ambao wako na mama zao mbalimbali na wenyewe wawili. Tena walikuwa ni wajakazi wa Lea na Rachel. Ambao mnaita masuria. Wasaidizi. Wako watu wanne kule. Lakini angalia kwenye hii kitu wakaungana wote wale. Kumi, wote 10. Ukiacha wawili Benjamin na nani na Yusufu mwenyewe. 10 wote wameorganize. Tumalize yule mtu. Tumuue. Afu anasema tumuue tuone, naomba uone, tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Leo hawakuui kwa kuwa hivyo unavyofikiria na kuwa kwa upanga. Leo hii watu wanasema ngoja tuone itakuwaje. Wanakwenda kwa mtaalamu. Wanamsimulia mtaalamu ndoto yote uliyoambiwa na nabii. Maana uliyoambiwa na nabii, nabii mmoja alimwambia hivi na hivi ndugu yetu hivi na hivi na hivi. Hivi na hivi. Sasa mimi sitaki itokee hii kwa kweli.
Kama mtu wa Mungu anaambiwa leta sadaka hii, fanya hiki, fanya hiki. Jina mama yake, jina yake, mama yake, jina yake, tafuta mama yake, jina yake, tafuta jina mama yake, ulipata jina mama yake inaitwa nani? Usione kila mtu anakuambia huko mama yako jina anaitwa nani jina lake. Naona ropoka mama yangu anaitwa fulani. Mama yangu anaitwa fulani, baba yangu fulani. Yule baba yako hana haja nalo. Kwa baba yako wanapiga nguvu kwenye ukoo kwa sababu ya baraka. Ngoja nikupe siri. Baraka ni baba ndo analeta. Baba ndio mwenye kuweza kuachilia baraka. Lakini kibali, kamanda, kibali. Kibali. Narudia na kibali ni kwa mama. Sababu ndiye mlingana naye tumbo lake. Ndio naona hata Yakobo nani Yakobo anabarikiwa kwa sababu gani? Mama alitoa kibali. Mama asingetoa kibali, aliyekuwa anapewa ubarikiwa wa mzaliwa wa kwanza ni Esau mwenyewe. Kweli si kweli? Au mnataka kukataa? Mama ndio akasonga akaona hapana, nataka abarikiwe huyu mtoto. Huyu. Kumbuka wote wawili wa kwake, wote wawili Rebeka, wote nani Esau na Yakobo, wote watoto wake tumbo lake. Lakini mama akasema hapana, nataka huyu. Hakumwambia Isaka kwamba nataka umbariki huyu. Hakusema. Akaorganize yeye mwenyewe ile jambo. Nimesikia 1 2 3 4 5, sasa sikiza, fanya wewe hivi na hivi na hivi. Chap chap, lete nikuandalie fast hapa. Najua baba yako anapenda chakula cha aina gani, atakula atakipenda. Mwacha jamaa aende kupuyanga kule porini akawinde mnyama. Wewe chukua zizini tu hapo niletee hapa. Mipango kaandaa yote mama, kibali cha mama akatoa kibali. Lakini nini? Ili mbaraka apatikane kwa nani? Kwa baba ambaye ni Isaka. Sasa tulia, tuache turudi huko. Sasa wanasema tuone itakuwaje ndoto zake. Wakaanza kupanga mipango kumuua. Siku moja akileta chakula kwenda kule wanaenda Dothani kwenda kuwatazama kama wapo. Apeleke msosi wale chakula. Baba anaambia Yakobo anaambia Yusufu, nenda kawaangalie ndugu zako wako salama, sababu miaka ile wanachunga ng'ombe na wanyama wengine hao walikuwa na ngamia, ng'ombe, kondoo, vitu gani. Alikuwa tajiri sana Yakobo. Nadhani mnafahamu. Haya. Kwa walikuwa wakienda kwa machungani, hata leo wanafanya hivyo Wasukuma hawa, Wamasai. Wachungaji wengi wanaenda kwa machungani huko, huwa warudi nyumbani. Wanalaza huko, wanafuata majani mahali yaliko. Wanapokuwa wanachunga huko, wanaweka kambi huko huko. Kwa hiyo sasa huyu ameambiwa nenda kapeleke chakula, alafu angalie ndugu zako wana hali gani. Huyo nipe habari za ndugu zako. Mtoto nani Yusufu amepewa hiyo kitu. Kwa anaondoka pale na misosi amebeba, anakwenda. Jamani walikuwa hapa, wameondoka wameenda sehemu fulani. Okay. Akaenda. Akiwa mbali wale jamaa anamuona yule ni Yusufu anakuja. Wakaanza kuambiana. Wanapanga mipango, hii jamaa yuko mbali anakuja, anaambia, ehe, bwana wa ndoto anakuja. Wanaambia hivyo, bwana wa ndoto anakuja. Sasa sikizeni, tumuue tuone ndoto zake zitakuwa vipi. Manake yale aliyopewa yote, unabii aliopewa na Mungu, alio wanao naga onaga ule usitimie, tumalizane naye mapema kabisa. Tusikubali kusujudia ujamaa wala kuwa chini yake, tusikubali. Kwa hiyo nini? Tumuue ili kazi iwe imeisha. Kuna mama mmoja niliongelea Jumapili iliyopita, mama mmoja anajikumbuka, yuko hapa kaka. Sababu ni mambo ya siri, siwezi eleza nimtaje jina hapana. Ila niliongea nikamwambia, nikaambia hakikisha unachunga mambo haya na haya na haya, kuwaambia ndugu zako na watu wote upande wa mume au wapi. Ukiwaambia unamuuza mtu wako. Unapomuuza unamwekea vita mbaya, watamfanyia mambo ambayo ya hatari. Ata struggle kwenye mambo mengi. Huyo mtu yuko hapa ananisikia na naongea hivi sababu ni siri, anakumbuka ninachokisema. Ndio ninachokisema hicho mama yangu, ndio haya ninayohubiri hapa. Kwa hiyo compare haya mambo, ushike hicho. Ndugu zako hawezi kupenda mtoto mtu wako yeyote ule naye aende. Eti anafanikiwa eti wachekelee, hey, ni vizuri, hamna shida. Hamna sema mdogo wala nani. Asikudanganye mtu. Oh. Shauri yako. Habari ya yule ni mdogo wangu, mama yake mdogo.
Huyu ni shangazi yake tu, kaka dada wa baba yake. Hizo achana hiyo habari, mtu wa Mungu. Watu ni watu. Wewe, watu ni watu. Watu ni watu. Mtu kamanda, mtu ni mtu. Sasa nakwambia tu haina shida. Yaani kwa kweli macho kumchuzi, mkono kuubwabwa. Mimi nakueleza. Usicheke na kila mtu eti ya mambo yako unamsimulia tu, watoto wangu mimi wanafaulu vizuri kweli shuleni, yani wewe acha tu. Unawaambia familia yako, unafanya tu kwamba ukoo wako watashangilia, ukisema watoto wako wanafaulu sana, wanasoma vizuri, watashangilia. Wewe tulia. Waliofunga watoto wa watu wengine ni ndugu zako. Ndugu zao ndio waliofanya hiyo kitu. Watu ambao wanamla na wewe wanakujua wapi? Hawa wanaokufahamu. Yesu alisema adui za mtu ni wapi? Nyumbani mwake mwenyewe. Unafikiri alikosea? Mtu ambaye anaona gere gani bwana, wewe jenga nyumba yako sawa, utaona shida. Ndugu yako ajue unajenga ndio utaipata fresh. Ngoja nikwambie, rahisi, nakwambia ni rahisi sana. Mtu akajua tunajenga hapo, mtu mwingine tu kawaida hivi na ukaendelea kujenga. Lakini akijua tu ndugu yako anajenga, mambo yanaanza kufanya nini? Kustack. Umewahi kufikiri? Anajua mama yako anaitwa fulani, baba yako anaitwa fulani, jina la ukoo wenu analifahamu kabisa, ukoo wako ni Magova, anajua kabisa. Alafu mnasema eti kwamba tunajenga pale sehemu fulani. Anaanza sasa. Anaanza shughuli. Mwingine kuleta ajue anaitwa nani, ajue hata jina lako la nani, mama yako mwenyewe hamjui kabisa. Huyo nguvu anatoa wapi? Akijua tu ndugu, hujai kufikiri kwa nini ukisha shirikisha tu ndugu zako kwa unataka kufanya kitu fulani, ndio mambo yana stuck. Umewahi kufikiri kwa nini? Na watu wengine hawajachunguzaga hicho, hawajachunguzi. Anasema mtaani kwetu kuna wachawi wengi sana, inawezekana hivi na hivi. Sio kweli. Tafiti, kuna ndugu gani wamejua unaanza kujenga? Tafiti, ndugu gani wamejua ngoja nikwambie. Nimenunua kiwanja sehemu fulani kule Bagamoyo, nataka nianze kujenga. Umeambia rafiki ya kawaida huko sawa. Ulipoambia tu ndugu, vipi ulijenga? Ulijenga, paliendeka, mambo yalianza kuwaje? Yakaanza kuwa juu chini, nyuma mbele, mbele nyuma, hakieleweki. Hey. Ulifikiri gani nimwambie baba mdogo atashangilia, atanisifia kwamba nime advance katika mambo yangu. Kwa baba mdogo bana, mimi nataka nijenge sehemu fulani. Naye anakwambia, mwanangu hongera sana mwanangu. Safi sana. Yali mambo yakaisha, mambo yakaisha. Kamanda mwingine aendi kuloga kama kuloga, mwingine tu ile kumwambia tu ndani moyo wake kufanya tu pap, ukaweka korosho hivi. Unajua bana korosho? Kwa nini? Tayari amekoroga. Sababu kuloga ya kwanza inaanza kwenye kufikiri tofauti na mtu na mwenzako. Kwa watu wanafikiri kuloga ni kuloga tu mpaka uburuke na ungo. No. Kuloga na level. Ina level zake. Tangu kule kusikia kwa nini umeanza kumloga mwenzako. Bila kwamba nimepata issue hii na hii na hii, unaanza kwa ndiwe yeye. Tayari umeanza kumloga. Ho. Haya nayafundisha huku naumia, sifundishi kuna furahia, kwa sababu najua watu wanadamu ni wengi ni wabaya sana. Hawafai. Kwa nafundisha huku mwenyewe mimi nakasirika kwa sababu gani? Nafundisha sababu inabidi nifundishe kwa watu tu waelewe, wajifunze, wajue jinsi ya kutoka. Lakini nafundisha huku najua mambo haya yana maumivu makali. Wengi mambo yao yameharibikiwa, sio tu jirani kaharibu. Nisikilize, mtu ambaye hakujui ukiona analoga, hujui amekuta umeanza kurogwa tayari na ndugu yako. Wao wanapanda tu juu, wao wanaongezaga tu speed. Wao wanakuja kuongezea tu. Wanaoanza ni ndugu, mtu wa Mungu, nisikie ninachokuambia. Wanaoanza ni watu wanaokufahamu, wanaokujua. We mtoto wa nani? Baba yako ndio baba kaka yao, ndio nani yao. Hey, wewe ndi mjomba wako, huyu dada yangu hivi. Yaani hiyo ina cycle iko namna hiyo. Huko ndio kwenye kuna kuanzisha mambo. Wale wa nje wale wanaenda kusindikiza tu mambo. Niwahi kufundisha, niwahi kuambia watu somo moja, somo la alama za kichawi. Si nilifundisha nikiwa hapa, si nikiwa kule Yombo, sikumbuki. Nilifundisha somo la alama za kichawi. Nikamwambia mtu anaporogwa, wachawi wanamwachia alama ya kurogwa. Akienda sehemu yoyote ile, yani anakuta anarogwa tena na watu. Sasa kwa nini anarogwa na watu?
Kwa sababu ana alama ya kulogwa tayari ya kichawi. Kwa akifika sehemu wachawi wa ule mji wameruhusiwa na yeye Qur'an kuloga. Kwa wanaloga kwa kupokezana. Tusende mbali, turudi kwenye somo letu. Sasa wakasema tumuue. Kweli akiwa amefika karibu, wakamchukua, ameza chakula kamanda. Ndugu zako wamekuja, mabraza, baba anasema mnaendelea vizuri, sawa. Chakula hiki hapa jamani, haya asante. Wakapiga msosi. Wakatangara shimo lile pale, wakamchukua, wakamdumbukiza. Wamekaa muda, tumekaa muda. Wakaanza kupita Waishmaeli, wale Waarabu wanapita kule na ngamia zao wanapita. Rubeni mtoto wa kwanza wa Yakobo ambaye mama yake ni Lea, kauruma tu kale kamzaliwa wa kwanza huyu, kauruma fulani kwamba akaambia jamani, lakini huyu ni ndugu yetu, huyu ni ndugu yetu, kumbuka ni baba yetu ni mmoja, maana sisi damu mmoja, naomba tusimuue. Rubeni amegeuka akasema naomba tusimuue, ndio brother kawazidi wote, tusimuue, naomba tufanye hivi, unaona wale Waishmaeli wale tumuuze kwa wale Waishmaeli aende, lakini cha msingi tumtoe hii kanzu yake, tuchinje mnyama, tuchane chane mnyama huyu, tutapika supu, tutachoma nyama, tutakula sawa, lakini damu ya mnyama huyu tupakaze kwenye ile kanzu yake. Tukienda nyumbani kwetu tumwambie baba, baba, mnyama amemla Yusufu, lakini tumefanikiwa kupata nguo yake hii kanzu. Wakakubali jamaa wale. Wakachukua wale wa Ishmaeli, njoo jamani, yeye nyie, mimi nenda wapi? Sisi tunaenda Misri. Ah bwana, sasa sikiza, tunamuuza huyu jamaa, huyu mpate mtumwa, mtafuteni mtumwa, uchukueni huyu awe mtumwa wenu. Dogo anauzwa macho macho, anaona hivi. Wanamfanya biashara. Wakabageni pale pesa, wakalipwa pesa paspondo. Wakamchukua Yusufu akaenda, kwamba tutaona issue iko pale pale, tuone ndoto zake zitakuwaje, tuone maono yako yatakuwaje. Wewe ulisimulia kila mtu, nikaota mwenzio ndoto. Yaani wewe nimeota na upako, nikaota naombea wagonjwa natembea hivi na hivi na hivi. Unazungumza kama unaona kama ni bonge la story hadithi kwa kila mtu. Watu wanakuangalia, hey, hey, ndio, hey, say, hey, say, utakuwa mtu, hey, utakuwa safi sana, hey, I say kweli. Kumbe pale umejeruhi watu wengi mioyo yao hujui. Umewajeruhi tayari. Unasimulia sana, wewe unajua wakati unasimulia unasimulia kwa upendo, una furaha, una amani, unajua na share na wenzangu nashirikishe, lakini umewahi kufikiri unaandaa bomu gani? Kuna wengine naongea nao pale, miungu ya kwao ni mikatili na miungu ya ajabu. Miungu haipendi furaha kwa mtu mwingine. Miungu haipendi mwingine asonge mbele. Yeye mwenyewe imemkalia, imemkandamiza, na wewe pia unasimulia habari njema kwako, inasema hapana, ile miungu inainuka. Unaingia vita nyingine. Na sometimes huyu jamaa yeye mwenyewe anashangaa kwa nini anakasirika, naye hajui kumbe kuna miungu ndani yake inakasirika, inaambukiza hasira kwake. Na yeye hata kushughulikia ile miungu ya kwao itakushughulikia. Sababu umesema utafungua watu, na miungu hii iko against na Yesu wako, inaanza kushughulika na wewe usifungue watu. Naona shughuli iliyopo nyingine hiyo ni shughuli kweli. Unashangaa baada ya kusimulia mambo yangu yale, yani ngoja nikwambie vitu hivi research yake ndogo sana. Wewe jirudisha tu nyuma mkanda, kuna mambo gani yalisimama baada ya kusimulia kwa watu gani, utapata jibu. Kuna mambo yalikataa kwenda. Kuna watu uliongea nao tu ukashare tu idea yako kama vile kitu cha kawaida hivi, kumbe umeshare neema ulionayo. Vita ikaingia malangoni kuanzia siku hiyo. Na bahati mbaya wengi hawana kumbukumbu hizo. Hata hajui kama aliwahi kufanya, hajui hata ile hawezi, yani kwanza hata ano hivi ninavyokuambia hivi leo ndo nashtuka, ha? Mimi nilijimaliza mwenzangu, nijimaliza Mungu. Ndio anashtuka leo. Kwa wakaenda, baba anaambiwa, baba tumekuja, Yusufu kafariki. Alafu jamaa anaigiza sawa, analia jamaa. Anamgizia mzee Yakobo. Yakobo, mwanangu kafariki, akagaragara. Mvi zangu mnashusha kaburini sio muda mrefu. Akagaragara. Akaweka msiba Yakobo, msiba usio kuwepo. Akaweka mpaka matanga kamanda. Alipiga 40 jamaa. Akamaliza.
Akazika kanzu ya mwanaye ambaye yuko hai. Hao vijana wote 10 wanajua, kasoro Benjamin. Alikuwa mdogo, hajui kitu. Yeye analia kitoto tu, kakaangu amefariki. Kabla ndio kaka yake mama mmoja, mama mmoja, mama mmoja, baba mmoja. Sasa ndio hivyo. Hao wengine wote wanafahamu, wanalia kichina china. Wanalia huko na nani baba yao namna hii. Analia lia jioni. Kwa hiyo wakiona hapa tutaonekana, nabii waigize kulia vizuri, ama atoke aende akalilie akakae mbali, asije kuonekana huyu mbona alii kwa namna ya kumaanisha. Sababu anajua ni msiba wa uongo. Yakobo amemaanisha, akaweka hadi matanga siku 40. Akaomboleza. Kumbe jamaa yuko utumwani. Na wale Waishmaeli walifika kule mbali, wakaenda wakamuuza kwa nyumba ya Farao, nyumba ya mkuu wa nchi ya Misri. Bwana, nataka mfanyakazi, kuna kijana tunaye huyu tumemnunua huko, tunamuuza. Wakaongeza na wenyewe bei ya juu, wakachukua hela wakaendelea maisha yao. Farao akachukua. Mnafahamu story ilivyoendelea, tuache huko. Tule issue, tunakuja kwenye lengo kuu. Lakini yote haya ni nini? Mpaka maono ya Yusufu yanaenda mpaka kutokea mbali. Sababu Mungu akishasema amesema. Lakini issue ni kwamba michakato itakuwa mirefu sana ya mahangaiko makubwa, kwa sababu ulishare na watu ambao ni batili. Unajua ilikuwa lazima itokee, lakini si kwa staili hii. Sababu Mungu ibidi aingie gharama nyingine tena. Amtetee kule kwa nyumba Farao. Aende gerezani, aingie gerezani, Mungu amtetee gerezani tena. Ili jamaa atoke, akampa neema kufasiri ndoto. Alikuwa hana, angekuwa nayo kipindi kile ndoto kule kwao, asingewaambia, angekuwa anapata tafsiri asingesema. Lakini alikuwa hana, anabidi aseme. Ndio nakwambia unaweza kuota ndoto kweli, maono Mungu amekupatia, maono Mungu amekupatia. Unashare na nani? Sio kana mwana mbele yako tu ameokoka, unaanza mwenzangu nikwambie ndoto yangu A B C D. Wewe acha. Acha. Kuna watu wachache Mungu amewachagua. Na Mungu ana makusudi, ngoja nikwambie, Mungu ana kusudi kubwa sana. Wale anakuruhusu kuwaambia ndoto anawajua ni nani. Kuna watu Mungu ameweka hiyo neema aliowawekea, anajua hawana hila ndani yao. Anajua hana hila, ndio anampa hiyo karama ya kufasiri ndoto. Lakini wewe ukiona muona msimulia mbele sababu umeokoka, anaitwa pastor, anaitwa si apostle, si prophet gani, unaona ni mtumishi wa Mungu, ngoja niishie naye. Kumbe umeshia kwa mbwa mwitu. Unamwambia hapo, anaenda kunyang'anya yale maono. Anaenda kufuta kile, anaweka, anakwambia piga magoti tuombe. Anaondoa. Si umemwambia mwenyewe. Afu unamwambia hakuja kugundua kwamba utakuwa zaidi ya yeye. Kuna watumishi wako wa ajabu sana. Yaani hawajitambui kwamba Mungu ndiye anayegawa vipawa, karama na huduma, mambo kama haya. Ndiye anayeamua wewe utakuwa hivi, utafika hapa, wewe utafika hivi, utafika hapa. Unaweza kulea mwanao wa kiroho, kamlea wewe. Lakini kwa maono Mungu anampatia, lazima afanye kazi kubwa kuliko nani? Kuliko wewe. Sasa usipokuwa na akili timamu ya kiroho, utakasirika. Utachukia, kumbe ni ujinga. Kumbe inabidi tu umbariki, umbariki, sababu ndio neema yake amepewa. Yeye hata awe na umati mkubwa, hata aweje, bado wewe ndio baba yake wa kiroho, ni wewe. Haikupunguzi kabisa. Aweza kuwa hata mwalimu mmoja wa hatari kukupita wewe. Lakini je, ndio sababu ya wewe kuna nini kukasirika? Aliyepanga ni nani? Ni Mungu, sio wewe. Sasa unachukia nini? Vidole viko vitano hivi. Urefu unafanana? Kwa nini? Si uelewe tu, sisi ni viungo katika nini? Mwili wa Kristo. Kila kiungo na kazi yake. Kwa nini wewe unachanganyikiwa? Mwenzako kwamba huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi, unakasirika. Ndio maana nakwambia usiuze maono ulionayo. Kwa hiyo Mungu akaandaa kwa namna yake mwenyewe, akamwekea neema ya karama, pambanua nini? Yale maono. Ndio unaona akiwa kule gerezani akaanza kufasiri ndoto za wafungwa wenzake. Ndio mpaka Farao anakuja kujua kuna mtu gerezani anafasiri nini? Ndoto, Mwebrania, na alikuwa mfanyakazi wake. Mnafahamu alisingiziwa na yule mama kama amembaka na hakubaka. Na jamaa alitunza neema ya Mungu ndani yake. Sasa mama alikuwa rahisi tu, ilikuwa jamaa akakubali tu mambo yaendelee kwa siri iishe. Na ndiye alikuwa anauza neema yake pale. Sema Yesu tusaidie. Kuna watu wanauza neema zao kwa ajili ya ngono. Kuna watu wameuza vibali vyao kwa ajili ya ngono.
Kuna watu wameuza utumishi wao kwa ajili ya ngono. Sema tena, Yesu tusaidie. Tusaidie sana Yesu. Unajua hivyo ndivyo watu wengi wameuza vitu vyao walivyopewa na Mungu. Wameuza utajiri wao. Wameuza huduma zao kwa njia ya ngono. Yusufu alijua. Akasema siwezi kumtenda Mungu jambo baya namna hii. Kwa ajili ya raha ya kitambo kifupi nikose mambo mema, sikubali. Alikataa. Kukataa kwake akaingia gerezani kwa ajili ya hiyo kukataa. Kasingiziwa. Unajua ukisingiziwa kuna sehemu Mungu atakutetea, atakusaidia tu, utatoka kwenye mtego. Lakini ukifanya ili kusudi upendwe, utapendwa kwa ajili kwa muda na unaferi mbele ya safari. Sababu ulifurahisha watu ukamuudhi Mungu. Badala ya kuwaudhi watu ufurahishe Mungu, wewe ukafurahisha watu umuudhi Mungu, ikala kwako. Yusufu akasema siwezi kutenda jambo baya hili mbele ya Mungu. Akatunza alicho nacho. Akajua naingia gerezani nikiwa mfungwa asiye na makosa, asiye na hatia. Kwa Mungu wangu atanitoa wapi? Gerezani. Kwa sababu gani? Naingia na yeye Mungu. Na Mungu akai gerezani. Kwa Yusufu akapata neema hiyo, akafanya ndoto kutimiza maono yake. Lakini angetenda dhambi katikati ya majaribu yale, katikati ya mapito yale, ndugu zake walimfanyia visasi kitu gani? Maono aliyokuwa nayo alipewa na Mungu yasingetimia. Yangeisha na kufa kama ambavyo ndugu zake walivyolenga. Lakini wale ndugu ili washinde, wale wabaya ili washinde, lazima na wewe ujitunze katika maono ambayo Mungu amekupa. Jitunze, yatakutunza maono hayo. Usipojitunza ukaenda kinyume, na wewe unahusika kuyaharibu, kwa sababu wewe umeyauza mwenyewe. Moja, umeshare. Mbili, umeenda umefanya figisu. Figisu ni kona kona, mambo yasiyo sawa sawa. Umeharibu tayari. Na ndicho adui zako walichokitaka. Malengo yasifike, maono yasitimie. Kwa Yusufu ni mfano mmoja wapo. Lakini wako wengi ndani ya Biblia, wako wengi sana. Tatoa watu wachache hao, tutasoma wachache. Naomba dogo msome mtu mmoja hapa mara moja. Muangalie huyu kijana. Kwanza nizungumzie afu ni utasoma. Siri uliyopewa na Mungu ambayo ni inakupa nguvu na matokeo, usiitoe maana adui zako ndio wanaoitafuta kuijua. Lakini pili, siri ni funguo yako ya mafanikio yako. Ukiitoa umeuza bure na lazima anguko litokee. Yaani siri ni ufunguo wako au ni funguo yako. Ukiitoa maana yake umejiuza mwenyewe bure na lazima anguko litokee ama lije. Hiyo siri ambayo ni agano la siri, Mungu anakupatia siri yako. Hiyo ndio atakuinulia kupitia hiyo, mambo yako yatatokea kupitia hiyo. Haya, baada ya kusema hayo, dogo fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 13, nisomee mstari wa kwanza mpaka wa 10. Sikiza habari ya huyu dogo hapa, huyu nabii mdogo, ambacho Mungu alimwelekeza na namna alivyofanya. Alitoa siri gani akashindwa. Tunaanza Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tunaanza na hiyo. Wafalme wa Kwanza, fungua Biblia kule uliko, sura ile ya 13. Anza 1 mpaka 10, mpaka 10 kwanza. Afu takuambia cha kufanya. Endelea, anza.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Akafika Betheli.
Betheli, yes.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akisema.
Huyo mtu ni nabii wa Mungu. Akasemaje?
E madhabahu, madhabahu.
E madhabahu, madhabahu.
Bwana asema hivi. Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi.
Ndiyo.
Jina lake Yosia. Na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Ndiyo.
Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Mkamateni huyo. Yaani mfalme Yeroboamu anasema kwamba mkamateni huyo kijana, mkamateni huyo nabii. Ikatokea nini? Ehe.
Basi ule mkono wake alionyoosha ukakauka,
Mkono wake alinyoosha hivi, mkamateni huyo kijana, ukabaki umenyooka hivyo ulivyo, ukawa kama mti pale pale. Kwa nini? Anapambana na huduma ya Mungu ndani ya mtu wa Mungu. Endelea.
wala hakuweza kurudisha kwake tena.
Hakuweza kufanya hivi, ukabaki umeganda hewani hivi. Endelea.
Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Ehe.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sana Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena.
Ndiyo. Ndiyo. Ukaniombee Ehe.
Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe,
Mfalme huyo mfalme Yeroboamu anamwambia hivi, wewe mtu wa Mungu, naomba sasa uende uje kwangu baada ya kupona mkono. Kaona huyu ni ana nguvu za Mungu. Njoo kwangu ukale msosi, ndio maana yake. Ehe.
nami nitakupa thawabu.
Nitakupa zawadi, ndio thawabu, au nitakubariki maana yake. Ehe.
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe,
Ndio. Ndio. Yaani hata unipe nusu ya nyumba yako, sitakwenda pamoja na wewe kwako, sitakula wala kunywa. Sikiza.
wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji pahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Ehe. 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 Haya, sikiza vizuri kwa makini. Hapo ndipo yule kijana alipojiuza ni hapo. Yule kijana nabii alipojiuza ni hapo. Sentensi ya mwisho hiyo. Anatoa siri ambayo Mungu alimwambia yeye peke yake, sio ya kusema kwa watu. Yeye akaishare kwa mfalme Yeroboamu na watu wakiwa wanasikia pale. Anamwambia, mimi sitakwenda kwako, hata unipe nusu ya ufalme wako, nusu ya nyumba yako sitakwenda. Na pia Mungu aliniambia, anajiuza. Mungu aliniambia hivi, nikija kufanya unabii huu nisile chakula kwa mtu yeyote, wala njia niliyojia nisirudie hiyo, niende kwa njia nyingine. Anamwambia mfalme, anasikiliza, na watu walioko pale nao wanasikiliza. Wakagundua, kumbe huyu nguvu yake iko hapa. Kumbe huyu aliagana na Mungu eneo hili. Utaelewa tu. Ngoja twende. Nenda 11, shuka mpaka chini 26. Twende, sikia kitu.
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli,
Sikia vizuri, huyu ni nabii lakini mzee, ni nabii wa zamani. Alikuwa anakaa Betheli. Sikia matendo
na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli,
Unasikia? Watoto wake nabii mzee walikuwa kwenye ile tukio kule, waliliona mambo yote mpaka mwisho. Wakaenda kumsimulia baba yao jinsi ilivyomani yaliyotokea kule. Sasa baba anapashwa. Sikia kitu hicho. Twende tu.
na maneno aliyomwambia mfalme.
Unasikia? Mpaka neno la mwisho ambalo alimwambia mfalme lile kwamba nimeambiwa na Bwana nisije nisile nisirudie njia ile. Wanaambia baba yao wote, wanamwambia baba, huyo jamaa alisema hivi. Na watoto wanamwambia baba yao kwa amani tu. Wanaambia ni mtumishi wa Mungu kama wewe kabisa. Yaani Mungu amtumia kweli kweli vizuri sana. Ndio hivyo naenda. Songa mbele dogo.
Hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi?
Ehe. Unasikia? Amekwenda kwa njia gani ili amfuate? Sasa angalia, huyu ni nabii wa Mungu anataka kufanya nini? Anataka kuharibu huduma ya mwenzake. Soma.
Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda.
Ndio. Ehe.
Akawaambia wanawe, nitandikieni punda.
Tandikieni, niandalieni punda wangu. Sawa?
Wakamtandikia punda, naye akapanda, Naye akapanda akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni.
Amepumzika chini ya mti wa mwaloni.
Akamwambia, je, wewe ndiwe mtu wa Mungu
Akamwambia, wewe ndio mtu wa Mungu yule nabii Ulitoka katika nchi ya Yuda?
aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye.
Ndiye mimi.
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula.
Unaona, ameenda na mtego ule ambao Mungu alifanya nini? Aliyomkataza. Sijui naelewa Kiswahili. Nimekuambia alipojiuza nabii mdogo alizungumza ambacho Mungu ndio alimpa siri, usile chakula huko wala usiingie nyumbani kwa mtu yoyote. Baada ya unabii wako na matendo hayo, urudi kwa njia nyingine, usipitie njia ile ile. Ngoja uone. Na huyu nabii anachokuja kufanya, anampeleka kwenye kuvunja lile agano la nani? La Mungu. Twende kwangu ule na nini?
Na chakula.
Shika sana, twende.
Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula, wala sinywi maji pamoja nawe hapa.
Unasikia? Unasikia? Ndiyo.
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana.
Kwani unaona habari hiyo nyingine? Anaendelea kujiuza mwenyewe. Bwana, mimi niliambiwa. Uliambiwaje?
Usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Unasikia? Yaani ingekuwa hakuna shida na asingepatikana kwenye mtego huu, angesema hivi, jamani mimi sitakula mwenyewe. Yaani mimi sijisikii kula. Lakini sema tu Bwana aliniambia. Nikupe siri. Mapepo, shetani, maagent wanaanza kushughulikia neno nani? La Bwana alilokuambia. Ungesema ni mawazo yangu, mimi nimeamua hivi na hivi. Hawajui kitu. Umesema tu Bwana aliniambia. Kumbuka ni Mungu alisema. Hapo ndio kwenye agano. Ndilo litashambuliwa, livunjike, liharibike, ili wewe usitokezee. Maana mafanikio yako yako hapo kwenye hicho. Soma tu.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe.
Nasikia mzee anampeleka kwenye kingi. Anampeleka kingi sasa. Anaambia mimi ni nabii kama wewe. Anaanza pazuri. Sikiliza alafu
Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema.
unaona? Malaika alinitokea kwa Mungu alimtuma kwangu akaniambia. Na jamaa hajaambiwa na Mungu. Mungu hajamwambia chochote. Lakini ili amkamate huyu si nabii, nimekuambia siku zote. Shetani akija kwako anakuja kwenye kile unachokiamini kwanza. Ndio anaanzia na hicho. Anajua si nabii unasikiaga Mungu, naye akasema Mungu alinimtuma na malaika wake akaniambia. Unaona? Anajua nao unatii Mungu utaanza kukaa ukodoe macho usikilize. Nilikuwa nikwambie Mungu maadamu alisema na wewe, ngoja aseme na wewe tena. Umenisikia vizuri?
Amen.
Maadamu alisema na wewe hilo jambo, mwambie Mungu nakungoja useme na mimi tena. Waweza ingizwa mkenge. Soma. Mimi na vile
Mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako ale chakula,
Malaika anamwambia mrudishe, anaambia malaika niambia mrudishe pamoja na wewe nyumbani kwako mle chakula.
akanywe na maji.
Akanywe na maji. Yaani anapita mle kwenye lile agano lako na nani? Na Mungu. Ndio linalotafutwa nalo windwa ni hilo. Hayo mafanikio mengine hayo yanayokuja yaliyoyafanya yalitokana na hili agano. Sasa ndio linatafutwa livunjwe. Ngoja uone, soma.
Lakini alisema uongo.
Na lakini alisema alikuwa anamuingiza mkenge.
Uongo.
Tuendelee. Alafu
Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula,
akaamini, akaenda na huyo jamaa
akanywa na maji nyumbani mwake.
akanywa na maji.
Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule.
Sasa Mungu ndio akasema sasa. Hapa sana Mungu sana anaongea sasa yeye mwenyewe sasa kwa njia ya nabii yule aliyemdanganya mwenzie. Mwanzo hakusema Mungu, alimuongopea. Sasa baada ya kuvunja agano, Mungu sasa anaingia kusema. Sasa angalia anachosema Mungu anasema nini? Anarudi pale kwenye lile agano alilomwambia huyu mtu. Anasemaje?
Neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena,
Akaanza kulia kabisa nabii yule mzee alimpoteza mwenzake, akaanza kulia. Kwa nini? Sababu sauti ya Mungu imekuja. Sema.
Bwana anasema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, Bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji.
Ehe. Umesikia?
Maiti yako,
Kwenye agano lile lile ndio pameguswa pale pale. Mungu akarudi pale pale. Aambia maiti yako
maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
hautaenda kuzikwa kuliko kuzikwa baba zako. Halafu
Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, na yule nabii akamrudisha,
kwa sababu agano lishavunjika, amebaki mtupu, sasa ni mnyonge. Kwa hiyo hana cha kufanya. Mungu ameondoka kwake. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni nini? Mauti inasoma wapi? Inasoma mbele yake. Soma.
akamtandikia punda.
Akamwandalia punda.
Na alipokuwa amekwenda zake, simba akamkuta njiani akamuua.
Ehe. Simba akaua yule nabii.
Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Hey. Maiti iko pale, punda alikuwa amembeba iko hapa, simba naye yuko hapa, wanaangalia maiti. Soma.
Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akasimama karibu na mzoga.
Ehe. Ndio.
Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee.
Ehe.
Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana.
Akasema,
Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, simba akamrarua akamuua sawasawa na neno la Bwana alilomwambia.
unasikia habari hiyo? Unaona habari hiyo? Umeona issue iko wapi? Alipoliasi neno la nani? La Bwana alimueleza. Na hiki ndio kilimkosta Sauli. Mnakumbuka? Sio Sauli Paulo, Sauli yule mfalme. Ni hiki hiki cha kutokutii neno la Bwana alilomwambia. Lile neno la Bwana alokuambia lile ndio agano liko pale. Huyu kijana mauti imempata kwa ajili ya kuvunja nini? Lile agano. Mfano, umepewa assignment na Mungu, nenda mahali fulani kafanya hiki na hiki na hiki, kufika nyumba ile, ukishawaombea usipokee sadaka yoyote wala usile chakula pale. Wewe washukuru, shukuru, afu mwambie unaondoka. Wewe sasa mwenzangu na mimi umefika pale umeona fungu la kutosha la sadaka liko hivi, puu mezani, msosi kamanda, siku ambayo Mungu anakuambia marufuku kitu fulani hiyo siku nina mtego wa hatari. Kama ni mzee wa nyama choma, mbuzi choma kama mimi ni mtu, mimi napenda nyama ya kuchoma. Mimi group O positive. Watu wa group O wanafahamu. Tunapenda nyama choma sana sana. Mtu wa group O kamanda mkamate kwa nyama choma. Hapo ndio shughuli ipo. Sasa nyama choma kamanda tena ile yenyewe ya mbuzi au kondoo safi. Ehe, ndio siku hiyo imewekwa pale mezani. Na pilipili ya kutosha iko pale. Halafu ameleta mzigo uko pale, mtume wa Mungu ni sadaka hii hapa. Alafu baba ukimaliza kuna nyama choma hii hapa. Mungu alikusemesha akwambia ukienda usile wala usichukue sadaka yao. Ukishaomba ondoka. Siku ya hiyo siku unaambiwa usifanye 1 2 3 4 5, hiyo siku ukaa nayo kichwani makini. Hiyo ndio siku ina vitu vya hatari. Sasa mwenzangu na mimi unaanza sauti ya Bwana unaiambia, hem tubidi kidogo tulia, tuongee taratibu. Unaanza kuiambia sauti ya Bwana, sasa kweli jamani watanionaje? Alafu sawa, lakini napendaga sana hii kitu. Sasa da itakuwaje kweli? Mungu, ina maana hili jambo kuliona mwanzo. Mungu, ina maana ukuona mwanzo. Yote aliyaona na aliyajua. Ana maana sio Mungu akwambia usiende kula sehemu fulani, ana maana kwamba wale watu ni wachawi. Watu wanashindwa kuelewa. Mungu wala hamaanishi kuwa kuna uchawi au hajaroga wala nini. Unajua watu wengi wakiambiwa na Mungu, ukienda kwenye mji ule usinywe maji, usile chakula, mtu anaona watakuwa wachawi. Acha hayo mambo. Mungu ana maana zaidi ya hiyo unayofikiri wewe. Anatafuta nini kwako? Utii. Atakupa kuliko hicho ambacho na nini ungechukua pale, ndio maana yake. Malipo anayo yeye. Sasa wewe akili yako inakudanganya. Niache kweli sadaka hii, niache kweli kitu hiki, tapata lini tena hii? Unaona Ndio unakosea pale. Na pia kwa watu ambao wana maono mbalimbali ambao wanayo, yawe ni ya kihuduma, yawe ya kibiashara, sio kitu gani, hivi ndivyo wanavyofeli. Siku hizi kuna mtindo mmoja, siku hizi kuna mtindo mmoja hivi wanafanya hivi, wanakuambia ukitaka si kuanzisha biashara si kitu gani, tafuta mtu ambaye labda amesomea si kitu gani, amekuaje, au akupe ushauri hivi na hivi. Mpendwa, watu wameshauriwa na walikwama kwa sababu hawakumtafuta Mungu aliyewapa hiyo vision. Lazima ujue Mungu anaweka maono, lakini pia anaweka matokeo ya maono. Vision and provision. Mungu anayeweka hivi vitu, sio wewe unaweka au mtu ataweka. No. Waweza shauriwa na watu wa kila namna, watu wakushauri, watakushauri mpendwa wa Mungu, na ukashangaa ni profesa kabisa wa hilo eneo akakushauri na ukakwama. Kwa nini? Uliuza talanta, uliuza hatima, uliuza ambacho Mungu aliweka. Wewe nisikize, Mungu alikupa kitu hakihitaji ushauri wa mwanadamu. Ni yeye Mungu anangoja urudi kwake msemezane tena. Ukipewa kitu na Mungu, usiende kutafuta watu. Solution nayo yeye aliyekupa. Yeye ndio anayo. Wengi wamejiuza mambo yao, wamepigika. Na miungu duniani ina fight na watu sababu gani? Watu wasitokezee mahali, wasifikie malengo yao, ili wamkosee na kumnung'unikia nani? Mungu wao. Pepo wanajua kamanda, pepo wako mbali kiakili, wana maarifa ya juu sana. Sio kama malaika wale. Sasa wale wanafahamu, wanajua mwanadamu akipata msukosuko fulani ni rahisi sana kugairi kuhusu Mungu. Rahisi kusema, mimi nafikiri Mungu hapa si anisikilizi, sio anisikilizi. Wewe umeuza mambo yako mwenyewe. Kuna vitu Mungu alizungumza na wewe kwa siri madhabahuni. Na ndio maana sisi tuko hapa kanisani tunawaambiaga watu wa Mungu. Tunawaambiaga hapa kanisani, mambo ya hapa yaishie wapi? Mnajua maana ya kusema mambo kama yale? Wewe nawaambia Mungu amewaamini ninyi mliokuwa hapa msikie mambo ya fulani. Mambo ya Mikaeli uyasikie, yana maana. Anataka wafundishe na ninyi wengine mjifunze, lakini angeamua kumuita Mikaeli ofisini, angemuita ofisini. Lakini amekuamini ninyi mko hapa, ana maana nyinyi wote anajua ni watu ambao ni wa moja, mna upendo wa umoja, mnafurahiana. Msiende kuwaambia watu wa mataifa, watu wa nje, hata ndugu zake kwamba Mikaeli leo kanisani katabiriwa hivi, kaambiwa hivi, kaambiwa atakuwa hivi, atakuwa hivi. Unawaambia wale jamaa eti ndugu yake. Wewe unaamini unashare na wale ndugu zake kama kwamba uwatie moyo sio kitu gani? Kumbe unamuuza Mikaeli. Wanaambiana, na tuone hivi na hivi. Neno na tuone maana yake vita inaanzia hapo. Vita inaanzia on the spot baada ya kuambiwa kwamba wewe utakuwa ABC. Inaanza pale pale. Ndio maana watu wenye ufahamu wote wa rohoni huwa wanapanda sadaka haraka sana. Nini? Hilo jambo lishikiliwe rohoni. Liwe salama roho kuanzia rohoni. Sababu linapotolewa maana yake tayari liko wazi. Kwa hiyo vita imeruhusiwa kuanza mara moja. Sasa vita bila Mungu unashindaje? Ndio mtu anasema hapana, kwa namna hii anaweka sadaka kwenye hilo jambo. Obvious ni kwamba watu wengi hata akienda kwa mganga kienyeji kamanda pale, nataka Joram, nimemuona, au nimeambiwa, nimesikia ameambiwa atakuwa hivi, atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mganga haendi mikono mitupu, kweli si kweli? Anakwenda pale kamanda, aenda kunyamazisha nyota yako wewe, lakini angalia sadaka anatoa yeye kwa ajili ya wewe usifanikiwe. Mtu anachukua anatafuta kuku mweupe mwekundu ameagizwa eti tu kwamba, yani sio kwa ajili yake yeye kwamba mambo ya yeye, ni kwa ajili kwamba kuna mtu anyamazishwe, kuna mtu asitokezee, anatoa sadaka. Sasa nakuta wewe, kumbe wewe ushatoa sadaka kwa nani? Kwa Mungu wako. Kwa sadaka, kwa sadaka. Nikupe siri, agano linavunjaga agano na sadaka inavunja sadaka. Madhabahu huvunja madhabahu. Kwa lazima usimame kujua natetewa na nani. Kama ni Mungu, moto lao alizungumza na wewe hapa madhabahuni kwa sauti ya nabii. Ishu ndogo tu. Shika kile Mungu alichozungumza, kamata, ushakamata. Rudi madhabahuni kwa Bwana. Nimekuja nabii wa Bwana, Mungu alikutumia uniambie ABC. Na hili jambo kwangu najua ni la makusudi la Mungu kwangu litatokea, lakini lazima niweke sadaka iwe ngao.
Ili Mungu akumbuke na sadaka kwenye hiki alichokisema. Alafu uone. Hapo ndio dawa. Ulimwengu tulionao? Ndio hapo ndio dawa. Kinyume na hapo watu wabaya sana. Tuna watu wa ajabu sana. Mambo yako wewe mtu anapambana nayo, unashangaa huyu mtu shida iko wapi? Wewe si una maisha yako na huyu ya kwake. Kwani wewe umesikia mwenzio unapambana nayo ili weje? Umenunua gari kako pale unasema bana sasa napata usafiri kidogo nenda zangu nyumbani, nende kazini na wapi na wapi. Kabisa manufaa yako mwenyewe kabisa kabisa. Baada mtu afurahie, akupongeze kwa dhati, aseme jamani Mungu ni mwema na mimi namsubiria Mungu. Anakasirika. Sasa wewe yani watu wengine jamani. Kwa hiyo atembea kwa miguu na wewe kwa miguu, wote kwa miguu, afu inakuwa nini? Akili za umasikini ni mbaya sana. Yaani ni mbaya mno. Ni mbaya mbovu mara haieleweki. Baada ya kufurahia ngoja huyu apate, zamu yangu itakuja mimi napata na huyu apate. Watu hawataki hiyo biashara. Hawataki hiyo biashara. Japo kuna mambo mengine kuna mambo mengine mambo ya huko na huko yapo, ni kweli. Haya. Tunasonga mbele. Tumwangalie mtu mwingine ambaye alibeba hatima kubwa. Lakini angalia huyu hatima yake aliiuza vibaya sana. Ni mtu aitwaye Samsoni. Twende kwa Samsoni. Tumwangalie kwa kifupi tu maeneo machache. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Mnafahamu huyu mtu baba yake ni Manoa. Mama yake alikuwa ni tasa wa miaka mingi sana. Na ukumbuke jambo moja niliwahi kuambia watu, nikawaambia kila pahali kwenye agano kuu la tumbo la uzazi la mwanamke. Narudia sentence hii. Sijakosea, narudia. Kila pahali kwenye agano kuu la tumbo la mwanamke huwa kuna vita ya uzazi. Kabisa. Kuna vita ya uzazi. Ndio maana Raheli, unaona alivyokaa, mke pendwa wa Yakobo. Alimtaka yeye, akalitoa kwenye gunia, akalitoa Lea. Akagairi, hapana, akatumikia miaka 7 tena kwa ajili ya mke mmoja. Miaka 14 akatumikia kwa mtu huyu. Lea aliwekwa tu pale ndani. Ile saba ya kwanza ilikuwa ni kwa mali ya Raheli. Akapewa Lea. Sikubali, basi sisi tunaanza mkubwa na mdogo bana, haiwezekani. Basi tumia miaka mingine saba, akapiga sababu nyingine kwa ajili ya Raheli. Akampata Raheli. Mnafahamu? Angalia wakiwa kwenye maisha yao. Ndoa tayari ipo. Na alikuwa anazaa, alizaa nani? Lea. Kurukakara kurukakara, Lea anazaa Rubeni. Kurukakara, Lea tena. Lea. Dada hiki vipi? Huku na huku Bilha, Zilpa. Kwa sababu gani? Raheli akaona sasa mimi sipati mtoto. Ndiye alianza hii issue alianzisha, unajua ni Lea, Raheli alianzisha mambo. Yakobo alikuwa na shida na hicho kitu. Bilha alikuwa mlezi wake na huyu Zilpa pia mlezi wa Lea. Sasa dada naona miaka naenda mbele, mwenzangu Lea anazaa tu, anazaa mpaka watano. Raheli akamwambia mume wangu, naomba tu basi mimi sina uzao, jichukulie tu huyu mjakazi wangu, jipatie uzao kwake, mimi nitahesabu ni wa kwangu mwenyewe. Yakobo akachukua. Huku na huku mimba kazaa. Mfanyakazi akamwambia ongeza mwingine wa pili tena, akaongeza wa pili kazaa. Lea ameona ameshazaa 6 wa vijana wa kiume, kakike kazaa. Umri umeshakata, miaka imekata ya kuzaa. Lea mwanamke ni mwanamke, wanawake wa Mungu awasaidie. Wanawake Mungu awasaidie. Kama wanawake Mungu awasaidie. Dada ameshazaa watoto 6 wa kiume na wa 7 ni wa kike, Dina. Lakini dada ameona wivu Raheli kukumbatia watoto wawili kupitia nani? Mjakazi wake. Lea akasema na mimi nataka pia unizalie watoto wengine kupitia mjakazi wangu. Dada si unao 7? Isekamanda wanawake wana mambo. Sasa Yakobo hataki kuuza wake zake, akakubali na yeye akachukua binti wa Lea, akazaa watoto wawili na yeye pia. Lea ana uchungu na ndio maana ambao wana ndoa za mitala hizi ni mbaya, ni ngumu. Haziwezekani. Watu wanajikaza tu lakini haipo. Lea na Raheli dada ni mtu na dada yake. Lea ni mkubwa, Raheli ni mdogo. Lakini angalia baada ya kuwa kwenye ndoa moja ya Yakobo ilikuwaje?
Walikuwa maadui, unajua. Walikuwa maadui. Tunakwambia sisi wake wenza tunapendana tu. Ni uongo ule, unafiki ndani ya moyo hivi ukafungua. Hamna kupendana. Haipo hiyo tangu sio leo, tangu mwanzo. Haipo. Mungu alisema mke mmoja mume mmoja, alikuwa anajua. Mungu anajua. Wakawa against Lea na Raheli. Angalia, amekaa miaka yote hiyo. Ndio huku na huku Bible anasema ya kwamba Mungu au Bwana akamfungua Raheli tumbo. Akapata mimba, akazaa Yusufu. Mama akaona imefunguka, akachangamka tena, changamka tena mimba nyingine. Ndio Benjamini. Safarini walikuwa wanapeleka vituo vituo, wanapoondoka anataka kuzaa. Anazaa. Hapa mwanao wa kiume huyu hapa, wa pili wa kiume Benjamin, huyu hapa wa kiume. Mama ndio akasema okay. Akamtazama. Naambia Benjamini, akafa. Kafa. Sasa angalia. Mtoto mwenye hatima kubwa kwenye uzao wa Yakobo akawa nani? Yusufu. Mtoto wa mama aliitwa nani? Tasa. Aliyekaa muda mrefu bila kuzaa, akaonekana huyu ni tasa. Na yeye alihesabu na yeye hawezi kupata mimba. Alivunjika hadi moyo. Ilikwenda hivyo. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa mama yake Samsoni. Wameshakuwa wazee. Manoa tayari naye ni mtumishi wa Mungu, lakini ameshakata tamaa. Amechoka ahadi za Bwana kwa kifupi. Ndio maana malaika hakuanza na Manoa. Alianza na nani? Na mama mwanamke shambani. Anapeta ngano mama. Ngano. Wameshachoka, wameshajua sisi maisha yetu ndio. Malaika paa mbele yake. Mtu katokea. Hey, wewe nani? Mimi ni mtumishi wa Bwana. Nani? Malaika wa Mungu. Nini? Nimekuja leo kwako. Kufanya nini? Nimekuja kukupa habari njema kwamba utazaa mtoto mwanamume. Mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwako, na usinywe kilevi, usijinajisi, na akizaliwa msimnyoe nywele, maana atakuwa mnadhiri wa Bwana. Naenda. Mama akasema hii issue ni ngumu kwa sababu tuna miaka mingi mpaka tumezeeka hivi hatuna mtoto. Ukiniambia baridi mpe mke wangu, mume wangu, nikamwambia eti umeniambia hivi na hivi, hii hadithi hatakubali. Hakubali. Naomba kama wewe ni mtu wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ni malaika wa Mungu, na Mungu alikutuma, kaa hapa hapa nisubiri. Nikamuita mume wangu aje, mambo unatuambia utueleze tukiwa wawili, na yeye asikie, maana habari hizi tumesikia sana. Hatujawahi kuona habari ikitokea habari kama hii. Kwa hiyo nikungoje, ningoje, tulia. Mama mbio kutu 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 mpaka mzee wake. Maana wa samani kuna mtu shambani ametokea 1 2 3. Hey. Kwa hiyo lakini usio na wasiwasi. Twende mimi na wewe ukamsikize. Haina shida, twende kwa ushahidi. Wakaondoka mpaka pale. Malaika yuko pale simama mbele yao. Ndio malaika sasa huyu jamaa ni naye huyu hapa. Yale uliambia mwanzoni aliongea tena. Jamaa asikie. Malaika kaanza ABC vile vile. Maana anasikia. Ndio akatoa na nini? Na sadaka. Ndio akaondoka. Mimba ndio huyu Samson namzungumza hapa. Sasa tunamsoma alibeba hatima katika wale waamuzi 7 wa Israeli wakubwa 7. Mmoja wapo ni nani? Samsoni. Sasa msikie huyu mtu aliyepewa neema kubwa hiyo na Mungu, akawa mtu mwenye nguvu sana kutetea Israeli. Yaliyomkuta ni kwa nini? Aliuza siri ya agano lake. 16 Waamuzi 16 Waamuzi 4 tunasoma mpaka 21. 14 16 sura mstari wa 4 mpaka 21. Sasa sikiliza kwa makini haya. Naomba usisinzie, masikio yako yawe active na akili yako iwe active, upate ninayotaka kuyafundisha hapo. Namaliza hilo andiko, ndio la mwisho hilo. Baada ya kufundishwa hapo siendelei tena. Kama nasoma.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki.
Yaani huko juu huko nyuma alichukua kahaba. Samsoni huyo Kuanza kuuza huduma yake alianzia mbali, kahaba. Ndio sasa ametoka hapo akaenda tena kumpenda mwanamke mwingine kwenye bonde hilo aitwaye Delila. Sasa soma.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
Alitesa Wafilisti sana ujamaa, kusoma Biblia vizuri. Sura ya 13 ile ndio anapatikana pale Samsoni kwenye kuzaliwa na mambo kama hayo. Kuanzia pale alikuwa anaua Wafilisti wengi sana. Anawamaliza. Vita yao unajua imeanzia miaka mingi. Sasa Wafilisti wanamtafuta jinsi ya kummaliza huyu jamaa, nake anawaua sana. Umempata binti aitwaye Delila. Dada mrembo, sikia vizuri kwenye mambo ya nani? Intelijensia. Oh. Watu wana ise, kuna vitu nyinyi dunia na mambo haya. Ay. Kwenye mambo ya kukamata majambazi, kukamata wale watu ambao ni wahaini sugu, si watu gani, kamanda wakikutafutia namna ya kukamata nzuri. Mambo makuu wanayafanya ni haya. La kwanza, wanaangalia unapendelea nini kwanza. Wewe unapenda kitu gani? Yaani wewe maisha yako wanafuatia utoto wako, ukubwa wako ulivyokuwa unakuwa, ulikuwa unapenda kitu gani sana, michezo kama michezo gani, mambo gani ulikuwa unayapenda kuongelea, kama ni siasa sio kitu gani. Wanafuatia mambo yako yote wanajua. Alafu kwa sasa hivi unapenda kitu gani? Ili waanze kukutafutia hapo. Samsoni walimjua anapenda wadada. Sio wanawake tu, warembo. Yaani awe mdada lakini mrembo. Kwa hiyo Delila alikuwa ni mtego kwa Samsoni. Samsoni alienda kwa mapenzi. Yaani yeye alijitoa mapenzi kwamba kabisa ni upendo kabisa, nimempenda binti wa Kifilisti, huyu awe mke wangu mzuri mrembo. Dada kaja yuko mission. Unaona shughuli hiyo hapo? Tofauti hiyo, mtu kaja kwa mission, afu wewe umekwenda kwa upendo. Watu wenye nguvu duniani wote unawajua wewe, walioangushwa, chanzo kikubwa ni hiki, mwanamke. Watu wa diplomasia wanafahamu ninachokizungumza. Wanatawala zile kubwa zenye nguvu, ni mwanamke alikuwa anaangusha. Wayahudi hao naona ni hatari duniani wale jamaa. Hatari. Walipandikiza mwanamke mmoja kule Iran miaka ya nyuma kule. Yule dada akatoka kaonekana ni Mfaransa, wala sio Myahudi. Yaani aonekana ni Mfaransa kabisa na ni Myahudi. Fanya mchezo ni Myahudi Ufaransa. Jifanye wewe, akasomea uandishi wa habari, akawa mwanahabari konki, kaenda huyo huyo Iran, akaslimu, akawa Muislamu safi, akatwanga, anatwanga sura zote tano, anajifunza Qur'ani, akawa msomi mkubwa wa Qur'ani, anaisoma usiku kucha, anamchunguza usiku, dada yuko na Qur'ani, anamsafu, anaswali. Wale jamaa waliingia mtego mbaya, wakaona huyu kweli, huyu mswalihina kasha kuwa mswalihina kabisa, huyu wa kwetu kabisa. Na hawajui sasa ni mtu ni Myahudi, hawajui kabisa, hawakujua. Sasa kuingia peleza mambo kidogo na huko hawajui peleza anafanya mambo gani, anaongea na wakubwa hivi na hivi. Yaani anatetea Irani kweli kweli jamaa, dada akawa against na hadi Israeli wenyewe, Israeli akawa against, anaandika mabaya kuhusu Israeli hivi na hivi. Jamaa akaona huyu mwenzetu huyu. Intelligence maana ni kitu hatari sana. Sio mchezo, vitu hivi vya hatari. Vitu vya hatari hivi nyinyi acheni. Naongea vitu kidogo kidogo na maana nzuri. Sasa sikiliza. Kwa hiyo watu wakamwambia, huyu jamaa huyu yuko pamoja na sisi, anatukana kabisa kule, na nini. Wakamsogeza karibu na nini na nini. Akachunguza kila kitu. Nuclear ziko wapi? Kitu gani kiko wapi? Inafanywa gani? Mpango gani uko wapi? Yote. Mwisho mwisho wa mission yake wanataka kumgundua. Akatoroka. Ndio torokaje? Mipaka yote imefungwa ya Iraq, Iran yote imefungwa. Ili wamkamate. Kuna mtu tu aliwatonya, Huyu yuko deep sana. Mambo ya siri yote anaingia na kuaje? Tumtafute, tumbane tuone kuna kitu. Dada naye kishashtuka tayari. Kasha ongea na jamaa zake Israeli. Ametorokea milimani. Ameenda milimani.
Wayahudi wamekuja na ndege yao kule, wamemchukua, wamechomoka naye. Hajapita popote kwenye immigration kwamba nataka nije pasipoti, hamna pasipoti. Kondoka naye. Wale jamaa. Baada ya muda mfupi ngoma zikajibu kule. Iran ndio mpaka leo hii Iran ina mambo mengi yake yanaharibika kwa sababu gani? Ni intelligence ya Israeli. Myahudi akiamua, ndio dunia nzima, dunia nzima hakuna watu wa hatari kama Myahudi. Ndio hakuna ufalme au nchi ambayo hakuna Myahudi ambaye yuko kwenye system yenu. Hakuna nchi. Haipo. Haipo nchi ambayo Myahudi hayuko. Hakuna nchi. Maana najua kwenye akili yako unasema Tanzania je? Tanzania, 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 Tanzania. Unazungumza Tanzania, unazungumza Tanzania, Tanzania, Tanzania hii. Issue ndogo sana Tanzania. Hakuna nchi duniani hakuna Myahudi. Haipo nchi, naomba nirudie kusema Kiswahili chepesi. Hakuna nchi Myahudi hayupo. Na kwa ajili ya intelligence hizo kila mahali wapo. Kila nchi unajua yupo Myahudi. Ukitaka kujua hili, siri zenu zote, zote za ndani, zote za ndani. Nazo mnaamini hizi nyinyi ndio nyeti hizi. Wale jamaa wakiamua kuzitoa wanaziweka hewani zote. Unabaki ha nani? Hamna. Kila pahali yupo. Na mtajua. Mtasema tu huyu jamani, huyu ni Mzanzibari huyu. Ndio mtaishia hivyo. Tena Muislamu huyu na sio Muislamu. Fanya mchezo. Na amesoma Qur'ani, anapiga rakat, anapiga nani, anapiga sala tano na muamini. Kama na mtu anasoma kabisa, anasoma dini ya Kiislamu, anakuwa Muislamu siasa kali na sio Muislamu. Sasa na wale watu nini? Hey. Ndio juzi jamaa moja wale wa Kenya nikasema kuna watu washamba washamba kweli. Wanamkamata jamaa. Hebu kwa niache hiki, sio kange sehemu ambayo sitaki kuingia. Niache hizo mambo. Nirudi kwenye somo letu. Nimesema nani? Nani Samson. Haya, endelea soma yeye umeishia wapi?
Wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
Asili ya nguvu zake ni nini? Maana nia yetu tujue tu asili ya huyu jamaa ya nguvu iko wapi. Endelea.
Na jinsi tutakavyoweza kumshinda.
Unaona? Na namna tutaweza kumshinda. Tunaomba tujue hicho.
Tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Unaona ameahidiwa pesa nyingi sana. Kila mtu manake ni watu wa Filisti wote. Watoe elfu hizo. Dada anapiga mahesabu dada, shilingi ngapi anakuwa nayo? Haya. Kwa ajili tu ya kuuza siri ya jamaa. Akaona ishi ndogo, niacheni kazi. Samsoni yuko mapenzi. Dada yuko kwenye kitu kingine. Soma.
Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Unaona? Hebu niambie, huyo ni mpenzi wako kweli? Anakuambia naomba unijulishe asili ya nguvu zako jamani. Sasa kumbuka hapa mbalapua hapa. Hii anavyosema Joram pale sio anavyozungumza Delila hivyo. Hapana. Hapo anavyoongea Joram anasema kiume na mimi nasema kiume hapa. Lakini mwanamke ningempa mwanamke asome pale na ingekuwa safi. Niambie asili za nguvu zako jamani, ili unateswaje? Kwa sasa jamaa mwanaume kashasikia sauti laini nyororo. Jamaa raundi ya kwanza mtego aliuruka kweli. Na mbili pia aliruka na tatu akaruka. Lakini ya nne utaiona pale chini ya nne. Mungu atusaidie. Wanaume sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tusaidie. Turuke mitego. Tushinde viunzi. Tusiuze huduma zetu. Tusiuze talanta zetu. Tusiuze maagano yetu. Ili tuwe watu wakuu duniani. Kwa jina la Yesu ali hai. Amen. Kama mambo kwa kumaanisha ndio imemaanishwa. Kama kwa masiara shauri yako. Tumekuombea mwanaume mwenzetu. Soma huyu jamaa hapa uone. Ehe, endelea.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado.
Anamdanganya. Ehe. Ndio.
Hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Ndio.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea
Wanamwambia Delila, kile anachokuambia tuambie. Kamba mbichi saba tukimfunga, ambazo kamba hizo hajafungwa mtu yote mbichi, atafani atakamatika. Watafuta kamba mbichi jamaa wanamletea Delila, achukua hizi hapa, twende kwa mfunge. Soma.
Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Ndio. Akamfunga.
Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani
Wanavizia hao kwamba akishakuwa tayari tuwaseme njoni.
wakimwotea.
Wanamuotea maana anamvizia.
Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto.
Jamaa akafanya tu namna hii. Ta! Yaani zile kamba zile mikono, miguu kafungwa mpaka shingoni kafungwa. Wafilisti wanakuja, Samsoni akaamka. Ta! Huyu jamaa vipi? Yaani fanya tu namna hii ni kama uzi. Sikia anacholalamika dada wa watu, anasemaje?
Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Haikujulikana.
Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo.
Umenidhihaki, umeniambia uongo. Kumbuka hapo, umenidhihaki jamani, umeniambia uongo. Ndio anavyosema hivi. Tuendelee.
Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Unaona? Bado anaye naomba niambie waweza kufungwa kitu gani? Halafu
Akamwambia, wakinifunga kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu wenzangu.
Ndio. Yaani natafuta, anachotafuta nini? Asili ya nguvu. Agano lako ni lipi ili uwe dhaifu? Lipi agano lako ulionalo na nguvu yako ili uwe kama wengine uteseke?
Basi Delila akatwaa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakuja. Wafilisti wanakuja Samsoni.
Ndio.
Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani.
Wanangoja.
Naye akazikata akazitupa kutoka mkononi mwake kama uzi.
Kama uzi. Kaka kaka kaka.
Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo.
Umenidhihaki tena. Ndio.
Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Kwa kitu gani?
Akamwambia, ukinifuma hivi vishungi 7 vya nywele,
Vishungi 7 vya nywele vile
za kichwa changu katika mtande wa nguo, basi akizifunga kwa msumari.
Ndio.
Akamwambia Samsoni, Wafilisti wana, basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande.
Naona rasta za jamaa zimefunga kwenye ule misumari na ile eneo la kuandikia manguo yalikufunga hivi, akang'oka nayo yule jamaa. Si niliwaambia wa jamaa ni Waswahili, hao jamaa ni wa Afrika. Nilikwambia siku ile. Nitakufundisha siku nyingine kuangalia, kuonyesha maandiko umuone. Hakuna mzungu anakuwa rasta. Umeelewa? Hakuna mzungu anakuwa nini? Rasta. Samsoni alikuwa ni rasta. Nywele za Afrika ndizo zinafanya nini? Zinajividiga namna hii, ni za Afrika peke yake. Ndio maana manabii wengi mnaowasikia hao walikuwa wa Afrika. Watu wanaodanganya ni wazungu, hamna mzungu hata mmoja. Wote walikuwa weusi kama wewe, kipilipili kama wewe, hivyo hivyo kipilipili. Ni wewe Mwafrika peke peke yako ukisha nywele mengi yajisokota, jisokota. Ni wewe. Mzungu mwambie aache uone kama atasokoteka. Hata mmoja haisokoteki. Vishungi 7 kichwani. So Afrika wanajidharau. Hii rangi ndio imetoa rangi zote duniani, rangi hii. Hiyo rangi na hiyo na hiyo naidharau. Watu wanawaficha tu hamjui kitu. Manabii wote unawajua, wote unawafahamu wote. Achana Muhammad yule sio nabii wa Mungu. Yule Mwarabu. Wote Biblia unaona, Biblia wote unaona, wote Waswahili hao. Sio maana kwamba Mzaramo, nazungumza Mswahili maana kwamba ni Mwafrika, ndio maana yangu. Wote unaona walikuwa marasta. Wana nywele mengi. Yalojishona shona namna hii. Wote unaona, kuna msikia Elia sio nani? Wote kuna Ezekieli, wote. Yakobo unamjua Yakobo, wote. Kasoro Esau, na Esau hakuwa nabii. Ndiye alikuwa peke yake ndio mweupe, wanaita mwekundu Esau. Ndugu yake Yakobo.
Ndio wale Wafilisti wale walikuwa ni weupe kwa sababu ya Esau. Ndio maana wanaitwa Waesau. Kwa Wayahudi walitazama kwenye asili mbili tu, weusi kwa upande wa Yakobo, weupe kwa upande wa Esau. Ndio mpaka leo wako hivyo. Na kutaka kujua na kuamini, Waethiopia wengi, naona Waethiopia wengi ndio Wayahudi. Hii kitu kigumu sana, nitakwambia siku nyingine za kufundishana. Endelea kusoma kamanda.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda kwa moyo wako haupo pamoja nami?
Hauko pamoja na mimi ndio.
Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Hey. Mara zote unaniambia uongo, asili ya nguvu zako nyingi hujaniambia mpaka saa hizi. Kumbuka mama alivymbembeleza jamaa huyu, hamwambii komando mtu wa Mungu. Halo, mnanisikia anachozungumza? Hamuongeleshi komando. Hapa anaongea pua imebanwa, sauti imetengenezwa vizuri, macho yanarembuka. Sinaelewa anachozungumza. Kwa jamaa hapa anakuwa makini kusikiliza makini. Dada amejipanga. Anaambia mara tatu zote umesha nani? Umeshanidanganya mpendwa. Vipi bwana? Kwani unipendi? Soma.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku.
Unaona? Kila siku anamwambia leo, kesho tena, kesho tena. Jamaa akaona ngoja nimwambie. Ndio maana yake kumsumbua sana. Alafu
na kumuudhi, roho yake ikatindika, hata kufa.
Ikatindika, maana yake ikashuka. Ikawa yani hasa imani yake ikapoa. Alafu
ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Akamwambia yote yaliyoko wapi? Moyoni mwake. Ndugu.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe.
Anatoa nini jamani? Siri ya agano. Ambapo kwenye Wafalme, kwenye Waamuzi 13 pale ndio naiona ambao Mungu anamwambia kupitia nani? Malaika. Wembe usipite kichwani mwake, kwa sababu yeye atakuwa mnadhiri wa Mungu. Jamaa anauza. Sasa anauza. Sikia kitu alafu
wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu.
Unasikia anachozungumza?
Tangu tumboni mwa mama yangu.
Unaona? Anauza agano tangu wapi?
Tumboni mwa mama yake.
Tumboni mwa mama yake. Anasema nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu huko. Kwa hiyo nilipozaliwa agano langu kuu nisinyoe nywele. Dada nasikiza Endelea.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Kama wanadamu wenzangu.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu.
Mara hii tu, jamani, mara hii mara ya mwisho nawaambia kabisa, hii hatoki, ameniambia ukweli.
Maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake.
Akamweka wapi? Mnajua alipomweka? Akamweka wapi? Kamanda huyo. Kamanda amevimba. Kamanda ana nguvu za rohoni na za mwilini. Ameenda hewani. Akawekwa wapi kamanda? Akalazwa wapi? Ndio sababu niambia siku moja watu kaambia wa vijana, kuna vijana mko hapo wengi na watumishi wa Mungu mpo wengi. Kuna saruni zile za mjini kule, usiingie kwenda kunyolewa. Ndio wanaume wanasikia, usiingie kunyolewa mle rafiki yangu. Utalipa hela ambayo utaamini wewe. Hii kunyolewa tu unanyolewa huku kwingine huku shilingi 1500 si 2000. Kwa utalipa 30,000 utashangaa imetokea wapi? Umenyolewa hapa, mbona tupake kitu gani? Tupake na hiki kioni ndio wewe ndio tu. Pako na hiki ndio. Ndio wanasugua kichwa ndio ndio. Tupake si hii ni kitu gani si ndio. Sisi tunafanya scrubbing si ndio. Si kitu gani lele ndio. Wawekwa wadada kule pembeni ambao utaitikia mwenyewe ndio. Ndio. Tukupake asina kitu gani hata ukijui jina lake wewe ndio. Tuweke na ndio. Ndio. Umepigwa taulo la maji moto si maji gani? Si gani mara Ona sawa sawa tunaitikia ndio. Nenda kwenye bili uone.
Samsoni amelazwa wapi? Soma. Halafu
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake.
Jamaa sio anaona anaonyolewa kwa macho, anaona macho hivi. Amewekwa pale usingizi mororo. Dada anaendelea kupeleka vipi vidole wapi? Kwenye kichwa. Ngoja nikwambie, hii fuvu hii na mishipa mingi sana midogo midogo mingi sana ile fuvu la kichwa. Ndio maana mtu ataka ananyolewa hivi na mashine hata wembe tu, hata wembe tu hizi, hata mkasi. Anavonyolewa hivi, unasikia unaanza kusikia usingizi. Na umeenda pale usingizi una wala nini, lakini unashangaa ghafla unaanza kusinzia hivi. Unafika kwa sababu gani? Mishipa ya kichwani inaanza kurelax. Massage ambayo inamfanya mtu alale usingizi haraka sana ni ya kichwa. Ya kichwa kamanda. Hiyo kichwani huko. Hii hivi na hivi utalala mwenyewe. Ndio maana unaona hata mtoe mtu masikioni hii nini? Chukua zipamba stick. Anza kumtoa mtu uchafu masikioni hivi. Unaona macho anafanya hivi, macho anafanya hivi. Macho yanageuka kama mjusi hivi, kama kinyonga. Kwa nini macho? Ile mishipa ya fahamu huku ubongo karibu sana. Na uko hapo hapo juu. Kwa hiyo mishipa yote iko karibu ubongo kabisa, iko karibu sana ya ubongo, iko jirani sana. Kwa hiyo huku juu kuna sense ya ajabu sana kuliko mwili, kuliko sehemu nyingine zote za mwili. Ila watu wengi hawajui. Ndio iko hivi. Ndio ukinyolewa nywele unaona usinzie hivi pale saluni, sio unapenda na uko na usingizi sababu ya ile mishipa midogo midogo ya kichwani. Sasa huyu Samsoni mpaka ananyolewa hivi asikii sababu dada amempetipeti kichwani, huku jamaa anakata vishungu. Chwa, chwa. Jamaa asikii, ananyolewa asikii. Usingizi umeonoga pale chini. Endelea kusoma. Alafu
Akavinyoa vile vishungi saba vya nywele zake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Wanakuja Wafilisti.
Akaamka katika usingizi wake akisema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Biashara imeisha. Hakujua kama Mungu tayari ameshamwacha. Akasema ngoja nifanye kama zamani. Yamkini anasema ngoja nifanye kama kawaida. Leo wachawi ni wakomeshe, naenda kuvunja madhabahu zao kwa jina la Yesu. Unashangaa umeingia maombi, wewe ndio unaumwa kifua. Umeingia maombi, wewe ndio umekuwa hivi. Umeingia maombi, wewe ndio umeenda kuparalyze. Watu imekuwaje jamani? Si mtumishi wa Mungu imekuwaje? Au si mtu imetokea nini? Wewe unafikiri ulivyokuwa vile ndio uko leo, kumbe umeshaacha gap, uliuza hatima yako. Agano lako la siri umeliuza. Wameingia afu wanakuletea vita mbele yako, na wewe utajua bado una nguvu na Mungu, ukijitutumua upigane, hakuna kitu. Samson anainuka kama zawani, kama kawaida, anda kujaribu. Sikia kinachotokea. Alafu
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
imetosha. Mmesikia habari hiyo? Tuende tumaliza hapo, nafanua afu namaliza hapo. Sikia, baada ya kumnyoa nywele, agano kuu limefanya nini? Limeondoka. Mungu akafanya nini? Akamwacha. Ameingia vitani, hana uwezo. Akafanya nini? Akakamatwa. Baada ya kukamatwa walifanya nini? Walitoa macho. Kwa nini wanatoa macho? Macho ndio yanaleta maono. Macho ndio yanaleta maono. Yesu anasema na taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Kwa cha kwanza tunatoa macho asione. Cha pili gerezani awe mfungwa. Kwa nabii wa Mungu agano limekufa, macho yametolewa. Kwa wewe maana yake nini? Wakitoa macho kwako wameondoa mwelekeo. Na nisikia vizuri? Kwako wanaondoa mwelekeo, wanaondoa maono, mafanikio wanaondoa. Nywele ile ndio wameondoa agano lako kuu. Kazi imeisha. Ndicho alifanyiwa Samsoni na alishia hapo. Mnafahamu baadaye akiwa gerezani nywele zikaanza kurudi kuota, nguvu zikamrudia, akajimaliza na wale watu, akafa nao. Siku anakufa Samsoni alikufa na Wafilisti wengi kuliko akiwa na uhai wake alipowaua. Lakini msaada ni kitu gani? Hamna, maana yeye pia amekufa.
Akasema Mungu nisamehe, nilifanya makosa, lakini naomba kwa mwisho huu nijilipize kisasi, nitoe nafsi za wengi sana kuliko nilivyokuwa naishi. Mungu akamsikiza, akamkubalia, akasukuma zile nguzo. Akiwa nywele zinashaota, wale wamesahau kumnyoa nywele tena, akazipush zile nguzo kwa mikono yake, jumba lote likaenda chini bwa, na yeye mwenyewe akafa pale pale. Maono, agano lako la siri unapoliuza, mwisho wake huwa ni mauti. Mauti mbili, iwe ya roho kuacha mwili, au iwe ya kile ulichokianzisha kufa, kama ni biashara, kama ni huduma, ama chochote ambacho Mungu alikupa kama agano kuanzisha. Baada ya kuuza agano lako, matokeo yanayokuja ni kufa kiroho na kimwili, au kiroho peke yake, au kimwili peke yake, au vyote viwili kwa pamoja. Sasa kuna maono mengi ya ndoto au ya maono ya kawaida au kwa sauti ulipewa na Mungu au kwa nabii alikupa. Inawezekana uliyachukua, uliyaamini, lakini kuna watu uliwapelekea wasiostahili. Ukaanza kustruggle. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeuza lulu zako kwa nguruwe. Ukageuka, ukaanza kurarua maisha yako, ukaanza kupitia shida na magumu kwenye hilo eneo, sio kwa sababu ya wale watu, kwa ajili ya wewe mwenyewe uliyewauzia, uliyewapelekea kitu chako cha thamani ambacho Mungu alikupatia kama wewe mwenyewe ili upite mahali. Kumbuka nimekuambia kila agano linabeba hatima ya mtu, kila agano lina maisha ya mtu, kila agano lina ulinzi wa mtu, kila agano lina baraka, kibali, lina afya yako wewe. Unapoliuza unaondoa yote haya, baraka, kibali, nini, ushindi vinaondoka, unabaki ulinzi haupo, nguvu haipo, maono hayazitimia, mambo yana collapse, yote yanaishia njiani. Wote inua mikono juu, sema Bwana Yesu. Simama juu kabisa, sema Bwana Yesu,